Zidiwa shots on target na Yanga, lakini wao clear chances zilikuwa za kuweka mpira kimiani vizuri kabisa. Namzungumzia Idi Kipwagile, alikosa utulivu, alikosa umakini kabisa, lakini yeye alikuwa na uwezo wa kuamua matokeo na kuisaidia Azam kupata matokeo kipindi cha kwanza. Richard George, what a performance leo, cheza vizuri sana yeye pamoja na yule Mzimbabwe Tigere, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaisumbua sana midfield ya Yanga na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana namna ambavyo Azam walicheza.
Tigere.
Faida yao ya kipindi cha kwanza cha kucheza vizuri na kuwa control Yanga hasa katika eneo la midfield ni kumlazimisha Niyonzima atokee nyuma zaidi, yaani Niyonzima atokee mbali na goli lao, kwa kujua uwezo wa Niyonzima kwamba ni mzuri kwenye kupiga kila pasi. Kwa hiyo ili tumuondoe katika control ya kuwasaidia Yanga kupata pasi nzuri za uhakika na magoli ya haraka, basi Niyonzima atokee mbali. Walifanikiwa, na ndio maana kwa kiasi kikubwa Azam dakika 30 za mwanzo kosa kosa zao zilikuwa zina hatari zaidi, kwa sababu ukimwangalia Mudathiri, Bryson, Tigere alivyokuwa anacheza, mwangalia asipokuwa na mpira Idi Nado, asipokuwa na mpira Richard George, wanakuja na Idi Kipwagile alikuwa anabaki kama peke yake.
Okay.
Wakati mwingine anarudi George anabaki peke yake kama force number 9, wanajaa katika eneo la midfield, kwa sababu midfield ya Yanga ukimwangalia Faisal, ukimwangalia Niyonzima pamoja na Balama, kwa kiasi fulani unaweza kaona wengi na yao ni attacking minded players, ni wachezaji ambao ni wazuri kwenye kushambulia. Kwa hiyo Azam walifanikiwa kipindi cha kwanza, lakini second half nafikiri mwalimu Luke aliona hilo na ndio maana akafanya substitutions za haraka sana.
Yeah.
Sibomana anatoka anaingia Bernard Morrison kipindi cha kwanza iko, lakini Mrisho Ngassa pia anaingia. Nafikiri lengo lilikuwa ni kuwa push Azam zaidi wasogee katika eneo lao ili kusudi wao wapate nafasi ya kutengeneza nafasi za kufunga.
Kwa push
Lakini mechi ilikuwa wazi, timu zote zilikuwa na nafasi ya kuamua matokeo na zilipata nafasi za wazi kabisa kwa pande zote mbili, Yanga pamoja na Azam.
pamoja na Azam. Umezungumzia kutengeneza nafasi kwa timu zote mbili, lakini huoni kama Azam walishatekeleza majukumu yao na wakafanikiwa kufunga, lakini labda umakini, namna ya kutafsiri sheria kwa waamuzi wa pembeni kuliwanyima haki hiyo?
Aha. Sasa hapa tunakuja katika magoli ambayo yamekataliwa, ambayo yana uhusiano moja kwa moja na mwamuzi ama waamuzi. Ukiangalia uchezeshaji wa Elisasi na wenzake haukuwa mzuri, ipo wazi kabisa.
Na sijui wamepatwa na nini au ni maelekezo vipi, kwa sababu ukiangalia Elisasi ni mwamuzi mzuri, anafahamika, Sudi Lila mzuri, Baraka ule, yani ni waamuzi ambao huwezi kukutana na makosa ya mara kwa mara, lakini sijui labda ndo maelekezo au nini, lakini mwisho wa siku tulishuhudia magoli mawili ya Azam
Yalikuwa clear goals kabisa, na yamekataliwa kwa sababu ya waamuzi hao kushindwa kutafsiri sheria ya offside.
yamekataliwa mazuri kabisa.
Tumekuwa tukiimba sana hapa, offside imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa waamuzi. Angalia cross inavyopigwa na Idi Nado, anaenda kufunga Oscar Masai, anapotoka Oscar Masai mpaka anafunga position labda ya nafikiri alikuwa ni kama sio Kipwagile ambaye mwanzo alikuwa anaonekana kama yuko kwenye offside position au George.
Anapotoka Oscar hadi anakuja kufunga. Kama sio Kipwagile ni Jodi nafikiri. Yes.
Lakini angalia wakati ile cross inapigwa, yeye kwa sehemu ya mchezo anatoka zake huku, Oscar anatoka nyuma, anapita mchezaji wa kwanza Yanga, wa pili, wa tatu, mpaka anafunga a very clear goal kabisa.
Alikadhalika hata goli la pili namna ilipopigwa pasi na mtu alipotoka.
Pasi alipiga nani Mudathiri Yaya kwenda kwa George. George ana ukevu mpira, anapiga cross, yes fupi.
Anapiga cross fupi.
Tegere anafunga. Very clear goal. Very clear goal. Alipotoka George mpaka anaenda kupiga cross ya mwisho, alikuwa kwenye onside position, sio kwenye offside position.
Matukio ya penati tumeona kuna tukio la David Molinga kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kwa upande wa Azam kwa wadada.
Niko Wadada pamoja na Jafari.
Yes.
Very clear penalty. Nico Wadada pamoja na Jafari. Na bahati nzuri teknolojia imekuwa sana. Hata kwa mtu ambaye yuko uwanjani hakuona yale matukio, lakini social media pia imekuwa.
Yes.
Ukibahatika kuangalia kwa utulivu na ukaribu zaidi, unaweza ukaona kabisa namna ambavyo penalty hizi ambazo tunazungumzia zilikuwa zinastahili kuwa penalty.
Na matukio kwa hiyo yani ni mchezo wa leo. Unajua mara nyingi tumekuwa Unaweza unasema ukamshika uchawi mwamuzi wa pembeni. Lakini leo kuna matukio ambayo unaweza kusema moja kwa moja hili limemhusu mwamuzi wa kati. Matukio kama yale tunazungumzia ya penalty. Mfano kama penalty ya Azam ya Wadada na Jafari ile.
Na Jafari.
Mwamuzi alikuwepo anaona kabisa tukio, yani mfupi sana, alikuwa karibu.
Tena umbali mfupi mno. Umbali mfupi sana. Na hii inatupa pia wasiwasi ufuatiliaji wao wa matukio. Maana kuna uwezo, tunaweza tukalaumu labda kwa uwezo, lakini pia unaweza kusema okay, tuondoe hiyo shaka ya uwezo. Ufuatiliaji wao wa matukio, kuwa sehemu ya matukio, wanayaona katika nafasi ipi?
Wanafika.
Wanafika kwa wakati? Yani anafuatilia tukio, kwa sababu kuna uwezo na ufuatiliaji. Mwingine sio kwamba hana uwezo, ana uwezo, lakini anafuatilia zile movement na anamsaidia mwamuzi wakati endapo inatokea tukio kama lile la Nico Wadada ama tukio kama la Molinga. Umeona kwamba Molinga of course labda sio penalty, lakini ilipaswa labda kuwa foul au sio foul, ilipaswa kuwa penalty. Namna gani ambavyo anaona yale matukio. Hii ndio ambayo mjumuisho wake sasa kwamba waamuzi hawa wale wameboronga, lakini inaturudisha katika matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyazungumza hapa. Uwezo wa waamuzi wetu sio wote ambao hawana uwezo. Kuna waamini wengine wana uwezo, lakini wengi wao tunaona wana changamoto ya kufuatilia matukio kwa ukaribu, lakini pia kutafsiri sheria ya offside.
Sawa, inawezekana na wao wameathiriwa na kuwepo nje kwa muda mrefu kwa ajili ya corona, kwa sababu hata huko kwa wenzetu ambao wana teknolojia, tuliona juzi mchezo wa Aston Villa na Sheffield, mpira umevuka mstari umeingia, wanao pia teknolojia ya goal line technology, lakini bado ilishindwa kufanya kazi.
Yes.
Wana VAR lakini bado ilishindwa kuamua kwamba ni goli lile.
Na ndio maana kunakuwa na kamisa wa mchezo, si umeelewa, ambaye yeye jukumu lake kubwa ni kutoa maksi, si ndio, kwa waamuzi. Na nafikiri yule alikuwa mechi commissioner, mechi commissioner wa leo, nafikiri kwa namna ambavyo wamechezesha wakina Risasi, atakuwa na nafasi yeye kuandika ripoti yake. Sio lazima, of course wanasema sio kila mwamuzi anapatia 100%. Kuna wakati mwingine matukio kama haya yanatokea, na hata hilo la England halizuii watu kuzungumza kwamba mwamuzi alichemka.
Mijadala lazima iwepo.
Mwamuzi pamoja na wasaidizi wake walichemka.
Omari Halif kwenye Instagram yangu kaandika, mechi imechezeshwa hivi ili iwe draw kuirahisishia safari ya Simba kuelekea kuwa bingwa.
Sitaki kuamini.
Inawezekana ikawa ni sehemu ya mpango kwa sababu
Hapana, sitaki kuamini hilo. Naamini katika uwezo wa wale waliochezesha, kwa sababu kila mtu ameona. Bahati nzuri mechi imeonekana kwenye television, kuna wengine ambao wamekwenda uwanjani. Upande mwingine pia tumezungumza kabla ya kuja kwa waamuzi namna ambavyo timu zote zimetengeneza nafasi za wazi za kufunga ambazo zilikuwa zihitaji mwamuzi ndio awe sehemu ya kufunga hayo magoli. Ni wao wachezaji wenyewe wa timu zote mbili.
Sawa, kwenye Insta wengi wameandika kuhusiana na mechi hiyo, washika vibendera majipu, goli la kwanza wananyosha offside. TFF liangalie hivi, anaitwa Hamisi Mnyai, yeye akisema hivyo. Useni, huyu ni Useni pa 7, mechi ilishapangwa ishe hivyo kaka, hakuna namna hiyo, anasema hivyo. Sawa. Lazaro 55D kutoka Instagram sema waamuzi wa leo Mungu anawaona, ngoja tuone kama TFF watafanya kitu kwa kuiumiza Azam, sio kuionea, wanakosea sana. Sawa, wengi wameandika kuhusiana na hivyo. Emma Simba wanafanya makusudi sana. It is impossible, two clear goal zinakataliwa bila sababu za msingi. Okay, tuassume zile goli sasa hivi Sasi alikuwa mbali na wafungaji hakuona na kibendera alimdanganya. Vipi kwa penalty ambayo alikuwa karibu, ambayo sisi tumetoka kuizungumzia hapa? Mbona alikuwa karibu na tukio na alishindwa kutoa maamuzi? Anaoji Emma Simba. Sawa. Velani Mnyei, waamuzi wetu bado mambo yapo wazi, wanashindwa kuamua, hasa mechi za Simba na Yanga wakicheza na timu nyingine mechi zinawazidi. Kama ikiwezekana mechi ya Azam, Simba au Yanga tuwe na waamuzi wa nje. It is unfair, watu wanavuja jasho then mtu mmoja anashindwa kutenda haki. Hayo ni baadhi tu ya maoni walioniandikia kupitia akaunti yangu ya Instagram kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya Azam. Kwa matokeo haya Simba anaendelea kupata nafasi ya kwenda kumaliza kazi mapema kuwa bingwa, lakini vita ya nafasi ya pili bado ipo kwa timu hizi Yanga na Azam.
Bado ipo kati ya Yanga na Azam, yes.
Yes, ukiangalia mchezo unaokuja Yanga wanawalika Namungo tena hapa Dar es Salaam.
Mechi nzuri sana.
Azam wanasafiri kuelekea Kagera tu, wanavuja jasho, then mtu mmoja anashindwa kutenda haki. Hayo ni baadhi tu ya maoni walioniandikia kupitia akaunti yangu ya Instagram kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya Azam. Kwa matokeo haya Simba anaendelea kupata nafasi ya kwenda kumaliza kazi mapema kuwa bingwa, lakini vita ya nafasi ya pili bado ipo kwa timu hizi Yanga na Azam.
Bado ipo kati ya Yanga na Azam, yes.
Yes, ukiangalia mchezo unaokuja Yanga wanawalika Namungo tena hapa Dar es Salaam.
Mechi nzuri sana.
Azam wanasafiri kuelekea Kagera.